Siri ambayo Madam Lovely amekuwa akiificha kwa muda mrefu sasa hivi imefichuka. Sijui itakuwaje kwa sababu tayari Mr. Teval ameshajua kuwa Kulfi si mwanae bali mwanae ni Amaila. Lakini pia kuhusu Kulfi sijui kwa upande wake hatima yake itakuwaje kwa sababu Kulfi kwa sasa bado hajamjua baba yake, ingawa Kulfi alikuwa anajua tangu zamani kuwa Teval si baba yake mzazi, lakini bado alimheshimu kama baba yake, ingawa Mr. Teval yeye bado alikuwa anaamini kuwa Kulfi ni mwanae, lakini leo tayari Teval amebaini kuwa Kulfi si binti yake. Hapa sijui itakuwaje, lakini kabla sijaenda mbali, naomba nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, subscribe chaneli hii ya Matete Entertainment ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa tamthilia mbalimbali ambazo tunaziweka kwenye chaneli yetu pendwa ya Matete Entertainment. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku pindi tu tunapoziweka. Asante na twende kazi. Kwenye episode iliyopita tuliona Kulfi alikuwa amelazwa na ilitakiwa akatwe mkono, lakini kwa jitihada za madaktari pamoja na maombi ya watu wengi Kulfi alinusurika, hakukatwa mkono tena, alifanikiwa kutibiwa na sasa hivi Kulfi amepata nafuu. Tunaona baada ya Kulfi kupata nafuu aliruhusiwa, ambapo tunaona Mr. Scandali aliamua kumchukua Mr. Teval pamoja na Kulfi na kuwapeleka nyumbani kwake, yani akaishi nao, kwa sababu kumbuka Mr. Teval kwa sasa anapitia maisha magumu sana, hana mbele wala nyuma, hana fedha yoyote, amekuwa ni mtu ambaye anaishi ni kama ndege. Kwa hivyo baada ya kuona hayo, Mr. Scandali akafanya kitendo cha kiungwana, akaona ni vema awasaidie watu hawa kwa sababu ni watu wake wa karibu sana. Na wote wanatoka hospitali na kuelekea nyumbani kwa Mr. Scandali. Lakini baada ya kukaribia nyumba ya Mr. Scandali, tunamwona Mr. Teval anamweleza Mr. Scandali kuwa vipi kuhusiana na Madam Lovely. Anaamini kabisa Madam Lovely hatopenda uwepo wao pale, lakini Mr. Scandali anamwambia Mr. Teval kuwa asijali kwa sababu hata yeye pale ni kwake, kwa hivyo maamuzi yote atayatoa yeye, hivyo wawe na amani kabisa, waende wakaishi pale nyumbani. Madam Lovely kweli anapoona ujio wa Mr. Teval pamoja na Kulfi nyumbani kwake, hali ya kuwa yeye huwa anatamani Mr. Teval pamoja na Kulfi waondoke waende mbali, anachanganyikiwa zaidi, yani anakuwa ni mtu ambaye anapoteza amani ghafla, anapatwa na mshituko. Lakini bado haisaidii kitu kwa sababu tayari Mr. Scandali ameamua kuwasaidia. Kwa hivyo kitu ambacho aliamua kukifanya Mr. Scandali ni kuwaonesha chumba cha kulala na kuwaambia kuwa ninyi mtakuwa mkilala hapa, lakini ni wazi kuwa Madam Lovely hakuvutiwa kabisa na kitendo kile cha Mr. Scandali kumsaidia Mr. Teval pamoja na mwanae Kulfi. Lakini wakiwa ndani, ghafla anaingia Madam Lovely na anamuomba Mr. Scandali wakazungumze pembeni, lakini bado Mr. Scandali anamwambia Madam Lovely kwa nini asizungumzie pale pale, lakini Madam Lovely anasema kuwa ana jambo la muhimu sana la kwenda kumweleza Mr. Scandali, hivyo anaomba Mr. Scandali aondoke pembeni, yani aende naye pembeni kwa ajili ya kwenda kuzungumzia swala hilo. Tunaona Mr. Teval anamruhusu Mr. Scandali kuwa nenda akaongea na Madam Lovely, mimi nitabaki nikimwangalia Kulfi. Kisha Mr. Scandali anaamua kuondoka na Madam Lovely, kisha wanaenda chemba kwa ajili ya kuzungumza, lakini mazungumzo yao yanakuwa ni kuhusiana na ujio wa Mr. Teval pamoja na Kulfi pale nyumbani kwa Madam Lovely, ambapo Madam Lovely anaonekana kuchukizwa sana na kitendo cha Mr. Scandali kumsaidia Mr. Teval pamoja na mwanae Kulfi, na anamuomba Mr. Scandali abadilishe maamuzi yake, yani awatimue pale nyumbani, lakini bado Mr. Scandali anamwambia Madam Lovely kuwa mimi nimeshafanya maamuzi na siwezi kuwaondoa hapa nyumbani kwa sababu ni watu wetu wa karibu, na kwa sasa mimi ndo kila kitu kwao, kwa hivyo siwezi kufanya kama ambavyo unataka wewe. Lakini bado Madam Lovely anaonekana kumshawishi kwa kila hali Mr. Scandali ili kwamba aweze kuwatimua pale nyumbani, lakini Mr. Scandali anakataa kabisa. Lakini Madam Lovely anamwambia ni vema hata ungenishirikisha Kabla ya kuchukua maamuzi haya ya kuwaleta hapa nyumbani. Lakini bado Mr. Scandal anamwambia Madam Lovely kuwa naijua nia yako ovu juu ya watu hawa, hata ningekushirikisha usingekubali. Nitakushirikisha kipindi ambacho utaamua kunisikiliza. Kwa hivyo siwezi kukushirikisha kwa jambo lolote, kwa sababu najua wewe ni mtu ambaye hauwezi kunisikiliza hata siku moja. Kisha tunaona Mr. Scandal anasimamia msimamo wake na anaamua kuondoka, hataki kabisa kumsikiliza Madam Lovely. Lakini Madam Lovely anamfuata. Yaani wakati Mr. Scandal anaondoka, Madam Lovely anaamua kumfuata na kumzuia njiani, kisha anamwambia hivi, unajua kila binadamu huwa ana siri yake ambayo ameificha ndani ya moyo wake. Kwa hivyo wewe pia una siri yako. Mimi nakwenda kumwambia Mr. Tevari kuwa Amaila ni binti yake wa damu, Amaila si binti yako wewe. Kwa hivyo kama nitamwambia hivyo pia Mr. Tevari ataondoka pia na Amaila. Lakini baada ya Mr. Scandal kusikia kauli hiyo, anaingiwa na huzuni, unyonge unampata ghafla, na hapo anakosa nini cha kufanya. Hapo Madam Lovely anamwambia, niambie, unawaambia waondoke au nikamwambie Mr. Tevari kuwa Amaila ni binti yake wa kumzaa? Hapo anaonekana kukosa uelekeo kabisa Mr. Scandal, na anaonekana kutokwa na machozi, anaonekana hadi anaanza kumlaumu Mwenyezi Mungu. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu siku zote anasababisha watu wenye haki na watu wanyonge waumie? Kwa nini anaacha watu jeuri waendelee kuenjoy maisha haya? Mr. Scandal anaumia sana baada ya kusikia hivyo, anakosa nini cha kufanya? Lakini licha ya Madam Lovely kumweleza Mr. Scandal kuwa kama asipomwambia Mr. Tevari pamoja na binti yake Kulfi waondoke pale nyumbani, yeye yupo tayari kwenda kumweleza Mr. Tevari kila kitu kuhusiana na maisha ya Amaila, lakini bado akamwambia Mr. Scandal kuwa endapo lolote litamkuta Amaila, basi Mr. Scandal ndo atakuwa sababu, kwa sababu kumbuka, Amaila anampenda sana Mr. Scandal na anamchukulia kama baba yake. Sasa vipi endapo akijua kuwa Mr. Scandal si baba yake na baba yake ni Mr. Tevari, unadhani kwa Amaila hii itakuwaje? Kwa kweli nadhani Amaila pia ni mtoto ambaye ataumia sana. Lakini pia kwa upande wa Madam Lovely, anampigia simu baba yake mzazi na kumweleza kila kitu ambacho kinaendelea pale nyumbani, ambapo tunaona Madam Lovely anamweleza baba yake kuwa Mr. Scandal ameamua kuwaleta nyumbani Mr. Tevari pamoja na Kulfi, watu ambao wamekuwa kero katika maisha yao. Hivyo Lovely anamuomba baba yake afanye juu chini kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, ili Mr. Tevari pamoja na Kulfi waweze kuondoka kwenye nyumba yao, kwa sababu watasababisha mengi kujulikana. Kumbuka jambo kubwa ambalo Madam Lovely hatamani lijulikane, la kwanza ni kwamba isije ikajulikana kama Kulfi ni binti wa Mr. Scandal. Kwa hivyo anaamini kabisa endapo Kulfi pamoja na Mr. Tevari wataendelea kuishi pale nyumbani kwao, huenda ikapelekea ukweli kuja kujulikana. Ndiyo maana Madam Lovely huwa anakosa amani, anakosa raha pia anapoona Kulfi anakuwa karibu yake, kwa sababu anaamini kama atakuwa karibu pale, siku si nyingi kila kitu kitakuja kubainika. Kwa hivyo anawasiliana na baba yake na anamtaka baba yake aje kumweleza kila kitu. Lakini kwa upande wa Mr. Scandal anakuwa anawaza ni namna gani ambavyo ataanza kumweleza Mr. Tevari kuwa anatakiwa kuondoka pale nyumbani. Kumbuka Madam Lovely siku zote ni mtu ambaye ni mharibifu. Kwa hivyo Madam Lovely amempa chaguo kuwa je, akamweleze ukweli kuwa Mr. Tevari ndo baba halisi wa Amaila ama aondoke Tevari pale nyumbani kwao. Kwa hivyo bado Mr. Scandal anawaza sana, lakini hata kwa upande wa Amaila yeye pia anawaza, kwa sababu kumbuka hata Amaila anajua kabisa kuwa Kulfi ni mtoto wa Mr. Scandal. Kwa hivyo uwepo wa Kulfi pale nyumbani utapelekea Mr. Scandal kuonesha mapenzi kwa Kulfi zaidi kuliko kwa Amaila, kitendo ambacho kitapelekea yeye kuikosa furaha. Kwa hivyo wazo ambalo alikuwa nalo Amaila ni kwamba amweleze Mr. Tevari kuwa yeye pamoja na Kulfi waondoke kabisa nyumbani kwao na waende mbali, kwa sababu kitendo cha wao kuwepo nyumbani kwao kitapelekea yeye aikose furaha. Lakini pia alipanga kumweleza kuwa kitendo cha wao kuwepo pale kutapelekea nyumbani kwao pia kusiwe na amani.
Lakini kwa upande wa Mr. Scandal, yeye baada ya kuchimbwa mkwara mzito na Lovely akaamua jambo zito sana ambalo pengine mimi sikutarajia kama angeamua kuchukua uamuzi kama huu, ukizingatia ana mapenzi makubwa sana kwa Amaira. Lakini akaona isiwe kesi, ni vema akamueleze kila kitu Mr. Tevari. Mr. Scandal aliamua yeye mwenyewe aende akamueleze Mr. Tevari kuwa Amaira ni binti yake wa damu. Na wakati anaondoka Mr. Scandal alienda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Mr. Tevari ambapo alimkuta Amaira. Lakini kumbuka Amaira bado alikuwa hajamueleza lolote Mr. Tevari, ila kuna jambo ambalo alikuwa anahitaji kumweleza, ambapo tunaona Amaira alimueleza Mr. Tevari kuwa kuna jambo nahitaji kuzungumza na wewe, hivyo naomba tutoke nje. Lakini wakati bado hawajazungumza jambo lolote, Mr. Scandal akaingia pale chumbani na kumuomba Mr. Tevari watoke nje, kuna jambo la msingi ambalo anahitaji kuzungumza naye. Hapa Mr. Scandal ameamua liwalo na liwe, na huu ndio wanaume. Na baada tu ya Mr. Tevari kutoka nje, pale ndani tunaona anabaki Amaira pamoja na Kulfi, ambapo Amaira anamwamsha Kulfi na kumweleza namna ambavyo yeye anajisikia kitendo cha wao kuwepo pale nyumbani. Tunaona baada tu ya Kulfi kuamka anashuhudia sura ya Amaira ikiwa imekasirika sana, lakini Kulfi ni mtoto ambaye huwa hana makuu, ni mtoto mwenye roho nzuri. Anamsikiliza Amaira, ambapo Amaira anamwambia maneno makali sana na anamtaka Kulfi amweleze baba yake kuwa waondoke pale nyumbani kwa sababu uwepo wao pale nyumbani unapelekea familia yao kugombana na kutokuwa na amani. Kwa hivyo Amaira anamweleza Kulfi kuwa wazazi wake wote hawavutiwi na uwepo wao pale nyumbani, lakini kwa sababu ni watu ambao hawajui kuidhihirisha chuki mbele yao, ndiyo maana usoni wanajifanya wanapenda uwepo wa Mr. Tevari pamoja na Kulfi pale, lakini kiukweli ni kwamba Amaira anamwambia Kulfi kuwa wazazi wake hawapendi kabisa uwepo wao pale. Hilo linakuwa ni jambo jipya kabisa masikioni kwa Kulfi, ambapo Kulfi anajisikia vibaya sana. Bado Amaira anamwambia kuwa mwambie baba yako muondoke kabisa, msiwepo hapa nyumbani. Da, Amaira ni mtoto ambaye amerithi kila kitu kutoka kwa Madam Lovely, kwa sababu Kulfi ni mtoto mpole sana, ni mtoto ambaye hana makuu, lakini tunaona namna ambavyo Amaira anakuwa na roho kama ya Madam Lovely. Tunaona Kulfi anakubali kwamba atamueleza baba yake waondoke, kwa sababu Kulfi huwa hajisikii vizuri pale ambapo anaona wao wanakuwa kero kwa watu wengine. Basi Kulfi anamuahidi Amaira kuwa atamueleza baba yake na wataondoka pale nyumbani. Lakini wakati ambapo Mr. Scandal alikuwa ametangulia eneo ambalo alikubaliana na Mr. Tevari kuwa wakazungumzie huko, wakati Tevari anatoka ndani anakutana na wazazi wa Madam Lovely, ambapo tunaona baba yake na Madam Lovely anamwambia Mr. Tevari kuwa wewe unajisikiaje kuja kuishi kwenye nyumba ya mwanamke ambaye uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano miaka ya zamani na ukamuona kama hafai, lakini leo umekuwa mgeni wake, haujisikii aibu? Lakini bado Mr. Tevari anamjibu kwa jeuri sana baba yake na Madam Lovely kuwa unayetakiwa kuona aibu ni wewe ambaye siku zote unaharibu maisha ya watu. Hivi roho yako wewe ikoje? Mbona una roho kama ya binti yako? Wewe umeharibu maisha yangu, umeharibu maisha ya watu wengi sana. Ni faida gani ambayo unaipata? Lakini bado unaona aibu wewe mwenyewe kwa sababu lengo lako kubwa lilikuwa ni kuvunja urafiki wangu mimi na Mr. Scandal, lakini aibu ni kwako na umeshindwa wewe kwa sababu umeshindwa kuvunja urafiki baina yangu mimi na Mr. Scandal. Bado urafiki wetu unaendelea kuishi kwa sababu Mr. Scandal ni mtu ambaye yeye haangalii fedha, yeye anachoangalia ni ubinadamu na utu wa watu wengine. Huoni kuwa unatakiwa kuona aibu ni wewe? Lakini kabla baba yake na Madam Lovely hajajibu lolote, Cutie ambaye ni mama yake na Madam Lovely anamwambia Mr. Tevari kuwa kuna kitu ambacho hukijui. Wewe unadhani Mr. Scandal ni mtu mzuri kwako, lakini laiti ungejua Mr. Scandal ni mambo mangapi ambayo anayafanya kwako, nadhani sasa hivi usingekuwa hapa nyumbani. Mr. Scandal ni msaliti mkubwa sana kwako. Ana jambo ambalo analifanya, yani anakuzunguka, anajifanya ni rafiki yako aliyakuwa kuna kitu ambacho anakipata kutoka kwako, yani kuna kitu ambacho anakufanyia. Lakini kabla Cutie hajaendelea kuongea, tunaona mume wake ambaye ni baba yake na Madam Lovely anamzuia kwa sababu anahisi kabisa mwanamke huyu ni kama kuna kitu ambacho atakwenda kufichua na ni siri ambayo haitakiwi mtu yoyote ajue.
Lakini wakati baba yake na mama yake na Madam Lovely wanapoondoka, wakijua kuwa Mr. Tevari ameenda mbali, kumbe hakuwa mbali. Hapo baba yake na Madam Lovely akakuta akimweleza mke wake kuwa niliona namna ambavyo ulikuwa na hasira unapozungumza na Mr. Tevari, nikaona pia hata dalili ya mazungumzo yako haikuwa nzuri. Mwisho wa siku ungekuja kuifichua hiyo siri mbele ya Mr. Tevari, na unadhani Mr. Tevari angejua ukweli ni nini kingetokea kwa Amaira? Jambo ambalo linamfanya Mr. Tevari azidi kusikiliza kwa umakini zaidi ni siri gani, kwa sababu ni jambo ambalo alikuwa bado haelewielewi, kwa sababu tangu siku ambayo amefika pale nyumbani anaona kabisa ni kama kuna kitu ambacho kinaendelea, hali ya kuwa bado hakuwa amebaini ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini wakati anazidi kumsikiliza kwa makini baba yake na Madam Lovely pamoja na mkewe, anasikia wanasema kuwa kama Mr. Tevari angejua kuwa Amaira ni binti yake, unadhani ni nini ambacho kingetokea kwa Amaira? Hatimaye siri nyingine ambayo Madam Lovely pamoja na familia yake walikuwa wakiificha kwa mara ya kwanza inamfikia mhusika katika masikio yake. Hapa ndipo Tevari anabaini kuwa kumbe Amaira ni binti yake kabisa. Hapo anaishiwa na nguvu, kisha anaelekea mpaka kule ambako Mr. Scandal alihitaji wakazungumze, lakini kumbuka tayari ameshapata ABC ni nini ambacho kinafichwa. Na moja kwa moja Mr. Tevari anaenda mpaka kwa Mr. Scandal ambako Mr. Scandal alitaka waende wakazungumze, lakini wakati hayo yote yanaendelea, Madam Lovely naye alikuwa anaelekea chumbani kwa Mr. Tevari ambapo alitegemea angemkuta pia Mr. Scandal, lakini kwa bahati mbaya tayari wote wametoka ndani, na hapo anamkuta Amaira, ambapo Amaira anamwambia kuwa baba ameondoka hapa pamoja na Mr. Tevari. Baba amemwambia Mr. Tevari kuwa kuna jambo la msingi sana anakwenda kuzungumza naye. Madam Lovely anashtuka, anajiuliza ni jambo gani ambalo Mr. Scandal atakwenda kuzungumza na Mr. Tevari. Anawahi katika eneo ambalo anakwenda kuzungumza na anakuta sasa Mr. Scandal kuna jambo ambalo anataka kumweleza Mr. Tevari na anakuwa ameanzia mbali, lakini bado anasitasita huku machozi yakimtoka, na anamwambia mkuu, kuna kitu kikubwa sana ambacho mimi nakwenda kukuambia ni kuhusu Amaira. Lakini kabla hajaendelea kuongea, ghafla anaingia Madam Lovely na anamzuia Mr. Scandal kuendelea kuzungumza, mpaka anakwenda kumkumbatia Mr. Scandal na kumnong'oneza katika sikio lake kwamba tafadhali na kuomba usimwambie Tevari chochote, kwa sababu kama Tevari atabaini chochote basi Amaira atakuwa kwenye maisha magumu. Naomba ufikirie hilo kabla ya kumweleza jambo lolote. Lakini kumbuka, aliyekuwa wa kwanza kusema ukweli alikuwa ni Madam Lovely, kwa sababu Lovely alimwambia Mr. Scandal kuwa kama hatoatimua pale nyumbani basi yeye mwenyewe ataenda kumwambia Mr. Tevari kuwa Amaira ni binti yake. Nadhani alikuwa anamtisha tu Mr. Scandal, lakini Mr. Scandal akaona hawezi akawa mtumwa kwa sababu ya siri, ni bora akamweleze Mr. Tevari kila kitu, na ndipo hapo ambapo alikuwa ameanza kumweleza, lakini ghafla akaingia Madam Lovely na akamzuia. Hapo sasa siri ikaendelea kubaki kuwa siri, ingawa Mr. Tevari alishasikia kuwa Amaira ni binti yake na ndiyo siri ambayo inafichwa. Kwa hivyo wakati Madam Lovely anadhani kuwa bado ni siri, hata Mr. Scandal anadhani kuwa bado ni siri, lakini hawakujua kama wazazi wa Madam Lovely walishazungumza mbele ya Mr. Tevari. Kwa hivyo Mr. Tevari ameshabaini jambo ambalo alitaka kuthibitisha hapa ni kauli kutoka kwa Mr. Scandal kuwa Amaira ni binti yake. Kwa hivyo siri tayari imeshamfikia mhusika. Baada ya Madam Lovely kuondoka huku akiamini siri haijafichuka popote, tunaona Mr. Tevari anatafuta sehemu nyingine, na wakati mwingine ambapo anakutana na Mr. Scandal ambapo anaanza kumuuliza maswali Mr. Scandal, maswali ambayo yanakuwa magumu sana kwa upande wa Mr. Scandal. Mr. Tevari anamuuliza Mr. Scandal, naomba unijibu maswali haya. Je, Kulfi ni binti yangu? Mr. Scandal anaonekana kuwa na wasiwasi sana, na mwisho wa siku anasema hapana, Kulfi siyo binti yako. Lakini bado Mr. Tevari anaendelea kumuuliza Mr. Scandal kuwa niambie, unampenda Amaira? Kweli Mr. Scandal anampenda sana Amaira, na anamjibu Mr. Tevari kuwa Amaira nampenda kama maisha yangu, yani yeye ni kama mbalamwezi kwa upande wangu mimi. Lakini Mr. Tevari anamwambia Mr. Scandal kuwa niambie, Je, Amaila ni binti yako au ni binti yangu? Hilo linakuwa ni swali gumu sana kwa upande wa Mr. Scandal, na naona kabisa Mr. Scandal anakuwa katika wakati mgumu sana, lakini kwa kuwa Mr. Scandal siku zote huwa ni mtu ambaye anazungumza ukweli, anamwambia Mr. Tevali kuwa Amaila ni binti yako, lakini naomba ibaki kuwa siri, kwa sababu binti huyu akibaini ukweli ataumia sana, tutamweka katika wakati mgumu sana, kwa sababu siku ambayo akibaini ukweli nadhani maisha yake yote yataangamia. Naomba ibaki kuwa siri. Lakini bado Mr. Tevali anamwambia Mr. Scandal, kumbe wewe sio rafiki, ni mtu ambaye ingawa mimi nilikuwa nakuchukulia kama rafiki, kumbe wewe ulikuwa ukinizunguka. Umekuwa ukiishi na binti yangu na utaishi naye mpaka lini? Naomba unipe binti yangu. Lakini Mr. Scandal anamwambia tafadhali Mr. Tevali, naomba unisamehe, nimetenda dhambi kwa kuificha hii siri, lakini nilipanga siku moja nije nikueleze, ni kwa sababu tu haujui ni jinsi gani ambavyo mimi nateseka. Nilipanga nije kuwaeleza mabinti hawa wakiwa watu wazima. Lakini Mr. Tevali akamuuliza tena Mr. Scandal, hivi unadhani Kulfi akijua kuwa mimi si baba yake atajisikiaje? Lakini Mr. Scandal akamweleza Mr. Tevali kuwa Kulfi anajua hilo, lakini ameiweka siri, amekupokea wewe kama baba yake, kwa hivyo ni vema ukaendelea kuishi naye kama binti yako, na mimi niendelee kuishi na Amaila kama binti yangu. Tutawaeleza ukweli kipindi ambacho watakuja kuwa watu wazima. Tunaona kwa upande wa Mr. Tevali linakuwa ni jambo jipya kabisa katika masikio yake. Anaonekana kuumia sana kwa sababu hakutegemea kama angekuja kubaini ukweli huu mchungu. Kwa hivyo linakuwa ni jambo ambalo ni jipya kabisa katika masikio yake. Na wakati Mr. Scandal akiendelea kumuomba Mr. Tevali kuwa ibaki kuwa siri, lakini Mr. Tevali anakataa kabisa na kumwambia Mr. Scandal kuwa binti yangu mimi ni damu yangu, acha nikamuone binti yangu. Kwa nini umekuwa ukininyima haki ya kumlea binti yangu kwa kipindi hiki chote? Anapomaliza kuzungumza hayo, tunamuona Mr. Tevali anaondoka kwa hasira na kuelekea kwenye chumba ambacho huwa yupo Amaila ili kwamba akamchukue binti yake. Tunaona Mr. Scandal anajaribu kumkimbiza na kumzuia, wanakuwa na ugomvi mkubwa, huku Mr. Tevali akihitaji kwenda kumchukua Amaila na huku Mr. Scandal akimzuia Mr. Tevali kuwa ibaki kuwa siri kwa sababu amani haitakuwepo tena. Lakini tunaona bado Mr. Tevali yeye anaona ni kama hajatendewa haki. Hapo kuna kuwa ugomvi mwingine mzito. Je, unadhani Madam Lovely akigundua kuwa Tevali amegundua kila kitu atakuwa katika sehemu ipi? Na unadhani Amaila akibaini kuwa kumbe Mr. Scandal si baba yake, ni jambo gani ambalo litatokea baina ya hawa wote? Endelea kuwa nasi katika sehemu ambayo inafuata. Asante, niwashukuru sana kwa maoni ambayo mmekuwa mkiyaweka kupitia sehemu ya komenti. Niwaondoe shaka ni kwamba siku zote tunathamini sana maoni yenu, kwa sababu maoni yenu ni michango kwenye kukua kwa chaneli yetu. Asante, bye. Niwatakie wakati mwema, tukutane kwenye mwendelezo wa kesho.